Karibuni kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, usisite kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Na kama wewe umerudi tena, asante kwa kurudi. Leo tuko na kijana atatuelezea changamoto mbalimbali alizokutana nazo katika maisha ya mahusiano yake. Atatuelezea, atatupa ushauri mbalimbali na hivyo tutajifunza kitu kupitia yeye. Kaka samahani, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Timotheo Jonathan, Chuo cha Mipango Mwanza,
Unapatikana wapi? Unasoma course gani?
Regional Development Planning mwaka wa kwanza, degree, bachelor degree.
Certificate, diploma au degree? Anasoma bachelor degree. Kaka, uko kwenye mahusiano?
Ni mahusiano kwa sasa hivi sipo, ni nimesha block kutokana na sababu tofauti tofauti ambazo nilikutana nazo.
Unaweza ukashare na sisi ni sababu gani ulikutana nazo katika mahusiano yako?
Sababu mojawapo ya kukutana na hizo changamoto na kuleft kwenye hayo mahusiano ni ile kwamba utayari, kwamba wakati unafanya hiki, wakati umeingia kwenye mahusiano unajikuta mwenzako hayuko tayari na kile kitu unachokifanya, unaona.
Ndio. Ndio.
Na pia kingine ni ile kuingia kwenye mahusiano angali bado haujakomaa kwenye mahusiano, unaona.
Madam wa Mazari vipi? Hivi ulikuwa bado uko darasani?
Lakini kingine kwenye kukomaa pale ni masuala kama ya nini, ya kiuchumi,
Eh, eti wa mazari.
Ndio.
Wewe si na Rozari.
unaona. Unaingia kwenye uchumi, kwenye mahusiano angali uchumi bado, lakini mwenzio anakuhitaji
Vipi? Umemaliza? Ila sasa
Eh, nataka nimalize.
zaidi uwe vizuri kiuchumi, lakini wewe unapokuwa hauko vizuri kiuchumi, mwisho wa siku mna left kwenye mahusiano.
umefanya kama degree ya? Umefanya nini? Ya settlements au ya?
Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni wewe kutokuwa na kipato.
Changamoto ni kutokuwa na kipato. Cha pili ni ile target, unahitaji kufika wapi, lakini mwenzio hayuko tayari kukusapoti na hizo target zako unazohitaji kufikia, unaona.
Wewe jitazame kwenye mfumo wa sociology, usiangalia katika mfumo wa nini? Wa economics. Serious, kwa sababu mimi nimeangalia kuna vikitabu mle lime
Sasa mwisho wa siku unapobezi sana kwenye zile target, unataka ufanye nini, mwenzio anakuona kama unamzingua, mwisho wa siku mna left.
Ndio na mimi nimekwambia haiko kwenye mfumo wa economics. Yaani ni tofauti. Yaani macro ni ile research ambayo inadili na
Kila mtu
Okay.
uhalifu wa dunia nzima.
anakuwa na njia yake tofauti.
Na ikitokea kwa sasa hivi umepata mdada mwingine, huenda uko tayari kuanzisha mahusiano tena?
Macro ni interaction kati ya mtu na mtu.
Hiyo ni kisociology, sio kwenye mtazamo wa kiuchumi.
Kwa wakati huu kutokana na makosa yaliyopita, nitaangalia vigezo vya nini nifanye, lakini kama
Shwari, kwema? Mtazamo wa kisociology.
Nimekutana nao wizara.
havijakidhi sitoweza kuingia ovyo ovyo kwenye mahusiano ilhali tayari nimeshakutana na changamoto kadhaa.
Nikutana na zari Timotheo Mazari
Yeah.
na huyu yuko kwenye mahusiano kwa
Vigezo vyako ni vipi hasa?
Vigezo vyangu ni kwamba lazima niwe nimesha au, yani ni lazima akubaliane na nini ninachokihitaji kwenye
sababu ni mwanamke. Wanawake hawakosagi mahusiano.
Mnaulizia nini?
target zangu za kimaisha.
Ndio.
Unaona, vijana wengi hatufocus kwenye target na hatufocus for time, unaona.
Mahusiano.
Lakini ukija kuangalia nini nakihitaji, mimi na target for future, na maana akiwa willing na discuss vitu vya future, hivyo ndo tunaenda nao.
Tofauti na hapo?
Ya jamii na jamii, ya mtu na mtu.
Tofauti na hapo tunaacha, tuna left, kila mtu ana njia yake.
Na unawashauri nini vijana ambao wanakutana na changamoto kama uliokutana nayo wewe?
Cha kuwashauri vijana ni kwamba wakati anaingia kwenye mahusiano au anaingia kwenye mahusiano angali amekomaa kwa kila nyanja, lakini pia afocus on target. Unaona, wenzetu wa kike ni wazoefu kiasi, lazima anavyoingia anaingia mzima mzima, anaweza kupata mimba na nini, lakini wewe wa kiume unaweza usipate, ndio.
Ndio.
Lakini sasa unapoingia ukubali mawili, umekamilika, endapo ikitokea mimba ukubali kulea, na tayari ukishalea ni familia, unaona. Kingine ni kulenga on target, unataka nini kwanza, ukifocus mbele, yale mengine ni ya muda ya.
Ndio. Kwa hiyo kikubwa wawe na malengo fulani.
Kikubwa ni malengo, malengo yako yameshatimia au bado, au uliye naye kwenye mahusiano analenga kwenye target zako. Yeah.
Swala la umri kwenye mahusiano wewe unalizungumziaje?
Swala la umri kwenye mahusiano, na naweza kusema kwamba swala la umri naweza kusema
Yaani kwa mfano mwanamke ni sawa kumzidi umri mwanaume?
okay, pale kwenye mahusiano mi naweza kusema kwamba mnaweza mkaendana kwa umri kama mnafanana umri ni sawa, unaona, kwa sababu kila mtu ukiwa na Mungu, sio haijalishi kwamba lazima ufanye nini umzidi, hicho sio kigezo maalum, unaona, lakini ni nini mnataka muwe akina nani, mfike wapi kwa njia moja, hapo ndo malengo mahususi kwenye mahusiano.
Okay.
Kama mkiwa hivyo, mimi kwa umri kwangu sio kigezo sana kwa upande wangu.
Kwa hiyo swala la umri kwako haijalishi.
Naweza nikasema hivyo kwamba sio kigezo, kwa sababu kama nikimpata tunaendana, unaona, tunataka tufike wapi kwa wakati mmoja, ina maana ni swala la kawaida, ila asinizidi sasa kwamba ile basi ndo awe ababu hiyo si
Ndio. Ndio. Kwa hiyo inajalisha sasa kwako kama sikuzidi, maanake unataka mdogo kuliko wewe, si ndio?
no, yeah. Yani Bora awe mdogo au tuendane, asinizidi sana, Asizidi sana.
Ila asikuzidi umri.
Kama kinzidi basi Yani mama sasa unalelewa.
Taki mama. Asante. Na swala la wanafunzi, kwa mfano hivi mmekutana chuo kama campus hapo, umesema chuo cha mipango, mnakubaliana mnaanza kuishi pamoja bila wazazi kuwa na taarifa, yani nyie tu mmependana afu mnakubaliana tunaanza kuishi pamoja, hilo unalizungumziaje?
Kwenye mahusiano ya wanafunzi naweza nikasema pale ni mkurupuko. Ukikurupuka unaweza kuingia kwenye mahusiano na mkatengeneza familia ambayo kimsingi haina msingi. Unaona, najua kabisa ukuta husimamiwa na msingi. Msingi ukiwa mzuri, na maana mnaweza mkaenda vizuri. Kwa maana mmekutana hapa short time, unaona, mmemfahamu vipi mpaka ukafikia kusema huyu ndio chaguo lako, bado haujawa vizuri. Kwa maana lazima utumie muda kidogo. Ndio maana tunasema kidini na unakuwa na nini na muda wa uchumba, unataka kidogo kwa muda fulani, hapo unachunguza mwenzako na mwenzako anakuchunguza vizuri, mwisho siku ndio unaangalia, je, target mnazotaka zinakwenda. Zikiwa zinakwenda mnasapotiana, unatembea, ni fine.
Kwa hiyo unawashaurije hao vijana wanaoishi pamoja bila wazazi wao kuwa na taarifa au sehemu za dini kuwa na taarifa?
Wanaoishi pamoja, cha msingi mimi ninachokifocus ni target, kwamba target zao wanakubaliana kwamba wana target moja. Unaona, kuna mwingine anakuwa kwenye mahusiano kwa mapenzi tu basi, lakini kuna mwingine anakuwa kwenye mahusiano miguu, kichwa na nywele zinaishia kwenye mahusiano, anajua tayari ameshafanya nini, ameshapata, lakini kumbe mwenzake yuko mguu mmoja nyuma, mguu mwingine ndani. Unaona, mwisho wa siku ndio pale unasema sintosahau, sintosahau kwa sababu yalishakukuta. Na makosa ni pale unapokuwa umekwisha kulifanya kosa. Wakati unafanya kosa ulikuwa hujui kwamba unafanya kosa, lakini mwisho wa siku ukija kulijua kosa, ndio hapo utafanya nini? Utajua kwamba umekosa. Unaona?
Kwa hiyo unawashauri wewe na target.
Target kwamba zikuwa zinaendana. Basi fine.
Asante sana kwa muda wako. Vijana, mmesikia ushauri kutoka kwa kaka yetu anayesoma chuo cha mipango, ni Madam T hapa. In case hauja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe, share, like and comment. Tunakutana tena kwenye